Mwanafahari, tukiendelea na safari yetu katika kufahamu mengi zaidi kuhusu kabila hili la Wagogo ambao ni wenyeji wa mkoa huu wa Dodoma, hatimaye tunafika katika makazi asili ya Wagogo kujionea nyumba zao za asili ambazo wao huziita nyumba za tembe. Kabla ya teknolojia kukua zaidi ya ujenzi wa nyumba mbalimbali, ambapo wazee wa zamani walikuwa wakiishi katika pango mbalimbali, namna taaluma ilivyofikia ujenzi wa nyumba, nyumba zilianza kujengwa kwa kutumia miti na udongo na kuezekwa kwa kutumia nyasi, kisha kumwagwa tena udongo juu ya nyasi hizo ili kuongeza mvuto wa nyumba hizi, lakini pia ili kusaidia kuzikinga nyumba katika nyakati zote, na hatua mbalimbali zilizingatiwa katika ujenzi wa nyumba hizi.
Yaani nyumba za Wagogo hapo mwanzo, kwanza cha kwanza, Mgogo anapoanza kujenga nyumba anachagua eneo ambalo ni zuri. Unachagua eneo ambalo ni zuri kwamba ambalo kwanza kuna kiwanja chake, yani udongo ule ambao ni mgumu sana, kama hivi unavyoona hapa kwenye udongo mgumu. Sasa akishatengeneza sehemu kama hiyo hapa, anaandaa sehemu yake vizuri. Sasa vitu vya kuandaa, material ya ujenzi hayo ilikuwa ni miti ambazo kulikuwa na nguzo. Unaona, unakata nguzo, kuna kukata nini mapao, halafu kuna kukata zile fito. Sasa zile nguzo kuna aina ya miti ambayo ilikuwa ni miti ambayo ni imara sana. Kuna miti fulani ya asili ambayo inaitwa mikambala. Basi ndo wakawa wanatumia ile kuitafuta ile miti mikambala, ndo wanatengeneza zile nguzo, maana ilikuwa ni miti imara sana. Hata ile nani miamba yake vile vile walikuwa wanatumia ya miti aina hiyo ya mikambala, kwa sababu walikuwa wanachagua ile miti ambayo ni imara mno. Wanaiandaa vizuri kwa utaalamu wazee, alafu wanakuja wanachimbia kwa utaalamu eneo la nyumba kulingana na ukubwa wa nyumba anavyotaka. Akishachimbia zile nguzo, unaweza kuchimba yani nguzo moja kuichimbia kwenda chini. Nguzo unaweza ukachimba futi 1 kwenda chini, ndio unaiweka hiyo nguzo. Baada ya hapo wanaweka miamba. Ukishaweka miamba wanaweka mapao, halafu zinafuata fito. Wakati huo ukuta kama mnavyoona sasa hivi haukuwepo. Walikuwa wanakata fito zinazolingana na urefu kutoka ardhini hadi kwenye mwamba. Basi wanazichimbia zile fito. Wakishazichimbia zile fito, wanachukua wanachimba udongo, wanaloweka udongo, wanakanyaga, wanakandika. Basi hizo ndo zilikuwa staili ya nyumba za Kigogo.
Ujenzi wa nyumba unapoendelea na familia zinapotanuka, hujengwa vyumba vingine vikubwa vinavyofahamika kama hosteli ama mabweni kwa ajili ya kuishi vijana kiume na mabinti kusalia nyumbani mpaka pale watakapoolewa.
Ndani mgawanyo wake ilikuwa inategemea na familia ilivyo. Kwa mfano watoto wa kiume, watoto wa kike, walikuwa wanagawanya kulingana na jinsi familia ilivyo. Vijana wako watoto wa kiume wangapi wanakuwa na sehemu yao, na watoto wa kike wanakuwa na sehemu yao, na wazazi wanakuwa na sehemu yao. Halafu sasa zamani tulikuwa na asili moja, tulikuwa tunapenda kukusanyika, walikuwa wanapenda kukusanyika hasa vijana wa sehemu moja wanakusanyika sehemu moja, yani kuteua sehemu moja inakuwa ndo sehemu ya kulala. Walikuwa wanaita bweni. Wakati huo wanakusanyana vijana wa sehemu moja, wanakutana nyumba moja, hapo ndo wanateua, inakuwa ndo sehemu ya kulala bweni yani. Yani ilikuwa tu ndo tamaduni zao kwa wakati huo, walikuwa wanaita mabweni. Vijana wanakusanyika, wanateua sehemu yao moja hapo, wanakusanyika hapo, wanakuwa na hadithi zao hapo, haya wanalala hapo.
Na mwanafahari, huu ni mwanzo katika kufahamu mengi kuhusiana na ujenzi wa nyumba hizi za Wagogo, namna ambavyo zilivyokuwa zikijengwa, ugawanyaji wake wa ndani ulikuwaje, lakini pia nani ambaye alishiriki katika ujenzi wa nyumba pamoja na mambo mengine mengi. Usikose kufuatilia mwendelezo wa simulizi hii kufahamu mengi kuhusiana na asili ya nyumba za Wagogo.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.